Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa golikipa namba moja wa kikosiko. Hapa tukienda kumwongelea golikipa Aishi Salum Manula, ambapo tunamshuhudia golikipa huyu ni miongoni mwa magolikipa ambao wapo katika ubora wa hali ya juu sana kunako ligi kuu ya NBC na bara hili la Afrika, kwa sababu golikipa huyu ameweza kudhihirisha ubora wake pindi tu anapopewa nafasi ya kusimama katika milingoti mitatu, basi mara nyingi amekuwa akionyesha kile ambacho anacho kutoka katika kipaji chake. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unampenda golikipa Aishi Manula, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, Aishi Manula unampenda kwa asilimia ngapi kwa jinsi ambavyo anasimama langoni kwa kujituma? Comment kama unamkubali kwa asilimia 100, asilimia 20, asilimia 5, basi nenda eneo la kucomment ka comment hapo, wewe unampenda Manula kwa asilimia ngapi? Ifahamike kumeweza kuibuka moja ya stori kubwa huko Msimbazi, ambapo unavyoambiwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa wameweza kuingiwa tumbo joto. Hii ni kutokana na taarifa kudai kwamba golikipa huyu anataka kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Aishi Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana, kwa hiyo kiwango chake kimeweza kuvikosha baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika ikiwamo klabu ya soka ya Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam. Si mara ya kwanza kwa Azam kuhusishwa kumtaka golikipa huyu, kwa sababu msimu uliomalizika 2021 2022 golikipa huyu klabu ya soka ya Azam iliweza kuulizia huduma yake kwa sababu alikuwa tayari ni mchezaji huru, kwa sababu mkataba wake ulikuwa umeshamalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Azam walikuwa wako tayari kumboreshea mshahara wake na kumpa fedha nyingi za usajili golikipa huyu katika dirisha hilo kubwa la usajili, lakini Simba walihaa huku na kule kuhakikisha kwamba wanambakisha Manula na wakaweza kumpa mkataba wa miaka mitatu kutokea 2022 mpaka 2025, ambapo ndipo golikipa Manula alipoamua kusaini tena kandarasi mpya ya kuendelea kusalia Msimbazi. Sasa mambo yamebadilika kwa sasa, unavyoambiwa Azam wameweza kurudi na upya wakimwekea dau kubwa Aishi Manula. Kwa upande mwingine wameweza kumwahidi kumpa fedha nyingi za usajili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Azam wanataka kumsajili golikipa huyu Aishi Salum Manula, huku kuna baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika vingine vikitokea nje ya Tanzania kama Afrika Kusini huko, basi vinahusishwa kuitaka saini ya golikipa huyu ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba tarehe 9 Agosti 2017. Kwa sasa ameweka kwa takribani miaka 6 kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu alitokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Sasa kupitia meneja wa golikipa huyu hapa tukienda kumwongelea Jemedari Saidi, ameweza kufunguka kuhusiana na ishu ya Aishi Manula kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa kwamba huenda hiyo timu inayomtaka basi ikalipa fedha kwa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ifahamike mchezaji huyu kwa sasa ni mchezaji wa Simba, lakini huenda timu ikafikia hatua ya kumnunua mchezaji, basi lazima wakaongea na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo kupitia meneja yake Jemedari Saidi ameweza kulisema hili na kufunguka maneno mazito. Ifahamike Jemedari Saidi ambaye ni wakala ama meneja wa mlinda mlango wa Simba Aishi Manula ametamka timu itakayomhitaji Aishi Manula basi iwe tayari kutoa dola milioni 1, yani sawasawa na shilingi bilioni 2.3 fedha taslim za Kitanzania ili kumweza kumuoa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu mchezaji huyu ana mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kama kuna timu inayomhitaji basi moja kwa moja watakwenda kumuuza kwa dola 1,000, yani bilioni 2.3. Kwa hiyo Huenda lolote likatokea kama timu ikifikia dola hizo, basi kwa upande mwingine Manula ataondoka Msimbazi, lakini Manula mwenyewe bado anaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kutokana na kitendo cha meneja wa Aishi Manula kuthibitisha kwamba mchezaji huyu iwapo timu itamhitaji basi itoe dola 1000. Kwa upande wako unaishauri vipi Simba? Je, imuuze ipige bilioni hizo 2.3 ama waendelee kusalia na Manula? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.